Ni dakika 45 za kipindi cha pili za mchezo na mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mchezo kati ya timu ya Dar Young African dhidi ya timu ya National Al Ahly. Hapa niko kukupa previous injured table pamoja na head to head. Mchezo huu usisahau unaruka katika kingamzi cha Azam Sports 2 HD Super Sport 14 Africa. Ni Ijumaa ya tarehe 23 mwaka 2026, mchezo ambao umeanza majira saa 1 kamili usiku. Ni CAF Champions League Group B round ya tatu. Moja kwa moja tutazame katika group hili, naweza nikasema Group B msimamo ukoje kabla ya Yanga Sports Club kumenyana na timu ya National Al Ahly. Timu ya kwanza katika grupu hili ni timu ya National Al Ahly. Wamecheza michezo miwili, wamejikusanyia pointi 4 wakiwa wamefunga mabao matano na wakiwa na GD ya bao 3, yaani ni magoli ya kufunga matano na kufungwa mawili wakiwa na bakiza mabao matatu. Timu ya pili ni Young African, wamecheza michezo miwili, wana jumla pointi 4 wakiwa walishinda ushindi wa bao 1-0 pekee, yes, na mechi nyingine walidraw, walipata draw ya sare, yani ya bila kufungana, wakiwa na pointi 4. Wao ni sawa na National Ahly, tofauti yao ni mabao upande wa GD, yani mabao yanayobakizwa baada ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya tatu ni FAR Rabat ya nchini Morocco ambao wamecheza michezo miwili, wamejikusanyia pointi 1 pekee. Yes, naweza kusema hivyo, na naweza kusema kwamba walipata draw ya mchezo mmoja ambao walidraw na club ya Dar Young African, alafu mechi nyingine wakafungwa. Lakini pia timu nyingine hapa ni JS Kabylie. Ni kukumbusha kwamba FAR Rabat ni ya Morocco, JS Kabylie ni Algeria. JS Kabylie wao wamecheza michezo miwili, wana pointi 1 wakiwa wana uwiano wa mabao mengi ya kufungwa, walifungwa mabao 4-1. Yes, naweza nikasema msimamo uko hivyo huku mechi ikiwa inaendelea, Young African dhidi ya timu ya National Al Ahly. Lakini pia tukitazama upande wa head to head, naweza nikasema tarehe 31 Januari ndo ilikuwa ni ndo siku ya leo, yes, naweza nikasema hivyo. Tarehe 31 Januari ndipo Yanga Sports Club watakutana tena na National Ahly, hapo ambapo Yanga atakuwa katika uwanja nyumbani, uwanja Benjamin William Mkapa. Lakini mara ya mwisho National Ahly katika misimu kukutana na Young African ilikuwa ni CAF Champions League Group D, ambapo National Ahly alikuwa uwanja nyumbani, ilikuwa ni Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 3 2024. Al Ahly alipata ushindi wa bao 1-0. Na mechi nyingine ni ya 2023 CAF Champions League, hapa na yenyewe ilikuwa ni Group D, ilikuwa ni Jumamosi ya tarehe 2 mwezi wa 12 ambapo Yanga alikuwa uwanja nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, alipata draw ya bao 1-1 dhidi ya timu ya National Al Ahly. Sasa hapo unaona kwa namna gani katika mechi mbili walizokutana Al Ahly ameshinda moja na nyingine wamedraw. Yes, wanakuambia kwamba season so far Young African wako nafasi ya pili huku upande wa National Ahly wakiwa nafasi ya tatu. Hapo ni kulingana na ligi zao. Young African ameshinda mechi 6, National Ahly ameshinda mechi 6. Draw, Young African amedraw mechi moja huku upande wa National Ahly amedraw mechi 5. Lose, yani lost, Yanga hajapoteza mchezo, National Ahly amepoteza mchezo. Biggest win, Yanga walipata ushindi dhidi ya Mashujaa mabao 6-0 huku National Ahly dhidi ya Falcon walipata ushindi wa mabao 4-1. Biggest loss, Yanga hajapoteza mchezo wote huku National Ahly alipata kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa Pyramids. Hiyo ni head to head na season so far. Hizo ni baadhi ya takwimu ambazo tumekuletea baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hayo ni yale ambayo yamepita. Je, unadhani mchezo huu utamalizikaje? Ni nani ambaye ataondoka akiwa ni mbabe? Je, ni klabu ya Dar Young African au klabu ya National Ahly katika mchezo na mtanange mwingine wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa siku ya leo? Unaweza kushare maoni yako katika upande wa comment in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.